Naam, uhali gani mpenzi wa Kipaji TV? Jina langu ni Presenter Ricky na tuko maeneo ya Kilifi County, bana mjini Malindi. Tuko na baadhi ya tata tuseme wakazi wa Malindi ambao wamejitolea ama wamejizatiti kutoa malalamishi yao kwa Bwana William Ruto. Tuanze tu na mzee wangu hapa kwa majina.
Kwa majina naitwa Timothy. Mimi ni dereva wa shuttle Malindi Mombasa. Kwa siku kama hii ya leo kuandamana na hii maandamano yenye yameendelea kwetu sisi imetuharibia kikazi leo. Sisi hutoa hapa magari karibu 40 kwa siku. Leo hazijafika hata gari 10 na saa hii ni saa 11 tayari inaelekea. Sasa hatujui haya maandamano pia yanatusaidia na nini ama yanatupeleka wapi, hatujaelewa hapo, unaona. Lakini upande wa hiyo maandamano pia inatusaidia wengine wao, manake kulingana na vile yalivyo, rais wetu ametuchelewesha kila kitu. Hii shida yote tunapitia ni sababu yake yeye. Manake angekubali kitu ku Jumapili ile iliyoisha alipokuwa kanisani kule, angekubali isiende bungeni, hakungetokezea shida hizi zote. Unaona? Sasa unaona hata hapa watu wote wamekaa sababu hakuna kazi siku ya leo. Hatujui nchi iko vipi, hatujui tuelekea wapi. Unaweza ondoka hapo, ukifika hapo Kilifi ukapigwa mawe, ukabidi sasa hata hujui uchanganyikiwe, hujui unaenda upande gani. Unaona sasa?
Naam, na labda ungewaambia nini vijana ambao kwa sasa hivi wanaandamana? Maana tukiangalia finance bill tayari imekuwa rejected, lakini vijana bado wanaandamana. Na pia labda nikuulize, unahisi wale vijana wanaandamana kwa manufaa gani ama wanaandamana ili kufanya nini? Maana mwanzo awali walikuwa wanaandamana kwa sababu ya finance na sasa hivi finance imekuwa rejected. Labda unaona vijana wanaandamana kwa sababu gani?
Vijana kwa sasa, mimi ile kitu ningeomba watulie kwanza, tuone mwenendo wa rais unaenda vipi. Tukishaona mwenendo wa rais vile unavyoenda hapo sasa, akizidi tena kuregesha bungeni, isemekane tena izidi kuvotiwa tena yes, hapo ndio vijana pia warudi barabara. Lakini kwa sasa mi naomba vijana, vile rais naye ametuliza kamba kidogo, nao pia watulize kamba kidogo, kazi iendelee kama kawaida, tukimsubiri huyo rais wetu.
Na labda ungemwambia nini rais atakapotangaza ama watakapotoa tena finance bill nyingine, labda ni kitu kipi ambacho ungemwomba zingatie zaidi?
Kama kuna finance bill nyingine italetwa, ile kitu mimi naomba iletwe kwanza kwa mwananchi Mkenya mwenyewe aikague, ajue hii kitu ni kizuri ama napitisha kitu kibaya. Lakini sasa sisi twalazimishiwa kitu tupitishwe, kitu wenyewe hatujaisoma, hatujaiona, haijaandikwa hapa. Hakuna mtu amekuja hapa kutuuliza Kilifi Kaunti hapa atuambie mnaonaje hii katiba iko vipi, unaona eh? Tutafanya kusukumiwa kitu yenye hatujajua inaenda wapi na inaelekea wapi. So kuna wenye wamepinga, hata kama wamepinga, lakini wamepinga kutojua. Wengi hawajui wanapinga kwa nini, unaona eh? Eh.
Okay, basi kufikia hapo hatuna budi kutamatisha. Mimi ni John Ricky Msanzu, kwako studioni.